Yaani kuna ishu moja kama madaladala, mabasi na wataalamu duniani wanatuelekeza tukae umbali kidogo. Sasa kwa hii nchi yetu bado utaratibu wa kupanda mabasi, madaladala bado ni changamoto kidogo, unakuta watu wanabanana, wengine wanasimama. Kwa hiyo inabidi tuchukue hatua kama hizi kwa sababu bado kuna mikusanyiko bado inaendelea. Kwa hata sometimes unafikiria kidogo, hata tumezuia mambo ya skuli, tuzuie na vitu kama hivi pia, kwa sababu ni rahisi zaidi kupata matatizo kama maskuli, mashule, watu wanakaa umbali wa karibu karibu, kwa sababu nafikiri hali inaweza ikawa ngumu zaidi bila kuzuia hivi vitu, kwa sababu tuseme, naweza kusema kwamba yani nachunguza mitaani naona madaladala ya makosta yanavyoshona watu mpaka bado wanaendelea kusimama. Yani kitanzania Tanzania naona hili sijajua, Mungu atusaidie, lakini naona ni tatizo kubwa sana hili. Yani inaniuma kutoka moyoni kwa sababu ni mtihani mkubwa. Nafikiri tungesimamisha kama tumesimamisha shughuli za shule zisiendelee, basi tusimamishe na shughuli, kwa sababu ni shule ni damage kubwa sana kwa muda huu ambao umesimamishwa. Basi tusimamishe na hizi shughuli za mabasi kwenda mikoani ya stop hata kiasi cha mwezi mmoja au mwezi mmoja na nusu hivi, tuangalie hii hali inaendaje. Bila hivyo Tanzania inaweza ikawa tukakuta tunabaki hata watu wanne, kwa sababu hali inaweza ikawa ngumu zaidi, kwa sababu kila nikifikiria naona udhibiti wake tuko nao slow sana, tofauti na nchi nyingine ambazo zimeendelea. Haya ni maoni yangu, kwa sababu nimeona nisikae kimya, ni kitu ambacho kinanigusa kutoka moyoni.